Niliachia na ilikuwa inaitwa Tanzania Imara, Magufuli Imara. Lakini mida ya saa 5 usiku ikatoka taarifa, ikaanza kusambaa taarifa kwamba mheshimiwa amefariki. Taarifa imenikuta nikiwa kwenye foleni narudi nyumbani, niko nasambaza nyimbo nyingine. Kwa hiyo hapo hapo nikarudi, sikuenda nyumbani, nikageuza nikarudi studio, nikaanza nikarudia tena ile nyimbo, nikaimba kwa feeling zangu. Nakumbuka nilifanya take moja tu, tofauti na siku zote, kwa sababu na hiyo ni kutokana na mapenzi yangu binafsi. Kwa hiyo nilifanya take moja mpaka saa 6 nyimbo imeisha, saa 7 wakaifanyia mixing, mastering, kila kitu. Imetoka kwa saa 9 usiku imetoka. Kwa nini nimefanya hivyo kwa haraka sana? Ni kwa sababu ya mapenzi yangu binafsi na Mheshimiwa Rais. Mimi naweza nikasema live bila chenga. Toka nimeanza muziki mwaka 2009 sikuwahi kupata mafanikio ya kifedha, ya kimuziki, ya kila namna kama kipindi nilichofanya kazi na Magufuli toka ameingia madarakani. Kuna kipindi Magufuli alikuwa anaagiza kabisa, naiomba bendi ya Msechu ije. Namuomba Msechu ndio aimbe hapa. Yale kwangu yalikuwa ni mapenzi ya dhati. Kuna kipindi nilikutana na Magufuli akaniambia nakupenda sana, akaimba hadi wimbo wangu wa Nyota. Yale ni mapenzi ya dhati. Kwa hiyo mimi kurekodi hata nyimbo hata albamu, ukiniambia nirekodi leo mimi nitaimba tu. Na nyimbo zangu zote ninavyoenda kuzirekodi naongozwa na feeling nilionayo. Na ndio maana unaona labda ele zinafikia watu au zinafanya nini, ni kwa sababu ya mapenzi yangu binafsi. Nimefanya kazi nyingi sana, nimetumika sana na nimetumikia serikali sana. Kwa hiyo anastahili ni muage. Mimi nitaendelea kuimba hata kama akizikwa, nitaendelea kuimba tu kuhusu Magufuli mpaka atakapoona sasa inatosha. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, lakini nafikiri pale alipoishia viongozi tulionao wanastahili na wanaweza kuendeleza. Mama Samia tunamkubali sana na ni mtu ambaye anafahamu spidi ya Magufuli na anajua kabisa kwa mwendo wake ulivyokuwa atatufikisha mahali salama. Mimi kubahatika kuongea naye kwenye simu sikuwahi, lakini kwenye event, kabla ya event nisha kuongea naye, baada ya event nisha kuongea naye. Kuna kipindi tulikwenda Ikulu nikaongea naye, Dodoma nilikutana naye tena mahali fulani nikazungumza naye. Kwa hiyo ile ninapokutana naye nilifurahi sana kwa sababu ananijua, na kuna siku ashaniambia hata kabla sijaoa aliniambiaga, siku moja nilikutana naye akaniambia, Msechu oa bwana, una kitambi kikubwa, oa bwana, sasa hivi mtu mzima. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye alikuwa akinifuatilia ananifuatilia. Kwa hiyo binafsi bado sijaamini kama Magufuli ameondoka. Mimi naona bado Magufuli anaishi.